La Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani aliye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani aliyetuumba sote?
Yesu Kristo.
Nani anayekuwa na jina inayokuwa juu ya majina zote?
Yesu Kristo.
Hata kama wengine wanapinga,
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Hata kama wewe unapinga,
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Tuchome mafundisho ya dini za shetani, tuchome mafundisho ya mapelere.
Tuchome, Tuchome.
Kweli kweli tunawaambia pelere haiko kanisa ya Yesu, ni ya shetani.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tuchome mafundisho yao, tuchome mafundisho ya Wakatoliki, tuchome mafundisho ya Waprotestanti, ya Basebeka, ya Baera, ya Baanglikani, ya Basepake, ya Bapelere, ya Badive, ya Batemoin de Jehova, mabarua za ubatizo, misalaba kumifua, mashapele, mafoto za Maria, mafoto sijue za Kimbangu, mafoto za Branham, maana vile vyote ni vya nani?
Tuchome, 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 Ni vya shetani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni chombo cha shetani.
Ndiyo. Kwanza, Pili, tatu, Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu yeyote ya kubeba shapele kifua yake huko chombo cha shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ya kukataza chakula ni ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Oh, sikule nyama ya nguruwe, sikule nyama ya chibonde. Mie nakukatalia miza vraiment. Frere, kula miza. Biblia inasema yote imetakasika mjina ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu kuko Mungu Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ule Mungu wa utatu ni shetani.
Ndiyo. Kwanza, Pili, tatu, Ni nguruwe.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ni nguruwe hata.
Ndiyo, ni haramu.
Lakini Mungu wa kweli ni nani?
Yesu Kristo.
Mwenye aliumba mbingu na dunia ni nani?
Yesu Kristo.
Kweli kweli tunawaambia kila mwanadamu yeyote ni mwenye dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata ukuwe pastere mwenye hata ukuwe pelere mwenye, hata akuwe pape ni mwenye, kila mwenye anaendaka kuwese ni mwenye Papa auendaki kuwese.
Zambi, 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 Ndiyo. Zambi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kama usipate kanisa ya mashetani ya kusema sie hatuna dhambi, tuko baperepeto hatuna dhambi. Ile ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Mie niko kipita mwai Butembo sina dhambi. Wewe una dhambi wewe.
Wewe kipita wewe.
Wewe unaenda kuwese.
Ndio.
Kila mwenye enda kuwese ni mwenye dhambi.
Ndio.
Na kila mwenye atakufaka ni mwenye Maana kipita naye anaenda kuwese.
Zambi. Ndio, ni Zambi.
Naye ni mwenye nini? Naye atakufaka naye ni mwenye nini?
Zambi.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni shetani.
Ndio. Kwanza, Pili, tatu, Ndio.
Ni mtumishi wa nani?
Wa shetani.
Utupatie verse ya mtu mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio. Biblia ndio hii.
Biblia ndio hii. Huyo. Ushapoteza muda yako.
Ndio.
Biblia wote wenye waliamini Yesu walibatiziwa kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ndio maana sie wote hapa tumebatiziwa kwa jina la Yesu Haleluya, haleluya.
Yesu Kristo. Amina.
Kweli kweli tunawaambia Maria wa Katolika ni shetani, ni pepo ya Barome.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mwenye atafete fete ya Maria leukenzi utu huko chombo cha nani?
Wa shetani.
Maria wa Katolika ni kalozi, tunakachoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Maria wa Katolika haiko njo mama yake Yesu wa Biblia.
Ndio.
Kama unapenda kujua kwa tukuoneshe kweli ya Biblia.
Ndio.
Kila kanisa yeyote yenye inakuwa na masanamu, inakuwa na mafera beton, kila mtu yeyote wa kupiga magoti mbele ya sanamu ni mtu wa nani?
Ndio. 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 Wa shetani.
Tuchome masanamu.
Tuchome.
Sanamu ya Josefu, ya Maria, ya Antoine, ya Konstantino, ya Marmitino, ya Anuarite, barua ya ubatizo, ya chapele, wote tuzichome kwa jina la nani?
Tuchome. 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 La Yesu Kristo.
Utupatie verse ya mtu mwenye alipigaka magoti mbele ya sanamu. Utupatie verse. Si hakuna verse.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu yeyote mwenye alienda piga magoti mbele ya sanamu asubuhi, huko chombo cha nani?
Ndio. Wa shetani.
Tunakwambia watu waliniambia seme wewe utakosaka wa Kristo, wewe juu unasema wengine niseme ndio.
Eske mie niko na mie sikuita hata mkisomo chetu.
Ndio.
Tuko na tafuta watoto wa Mungu.
Ndio.
Kama ni mmoja akitoka hayo Mungu asifiwe.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Asema wewe utakosaka watu, nini na nini. Mewi, hata kama nakosa mimi nishakwambia kweli.
Ndio.
Tuna objectif yetu mwa hii Butembo ni nini? Tukuambie kwamba usikuwa nadhania uko naenda kwa kisomo cha Yesu.
Ndio.
Uko naenda kwa kisomo cha nani?
Cha shetani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwingine padri ndio anasema aseme ule msikuwe na msikia. Watu watakuwa wananisikia, watakuwa wananisikia yeye kweli. Hata utie kutere mu masikio yako, ndafikaka na mkartie yako usiku, nina kusumbua usiku yote. Porque ujue jinsi huko wa Yesu huko wa nani?
Wa shetani.
Wa Shetani. Haleluya, haleluya. Kwa maana sasa siku ya leo, asubuhi ya leo, tunapenda tukuambie kweli ya Yesu.
Amina.
Wokovu ya Mkristo haishake. Mkristo yoyote akiamini Yesu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu. Ukiamini Yesu, Biblia inasema una uzima wa milele.
Ndio.
Kufika mbinguni haiko juu ya tabia ya mtu.
Ndio.
Haiko juu ya tabia ya mzuri.
Ndio.
Kama ni tabia ya mzuri, kama Mungu atafataka tabia ya mzuri ya wanadamu, atakuweka mbinguni yeye peke. Sina kweli.
Ndio. Ndio.
Munyie wote kule nani njoo afanyake dhambi? Mtuambie. Oh, si yeye atufanyake dhambi. Wewe mwenye unaendaka wese haufanyake dhambi wewe. Eh? Kila mtu wa kuenda wese ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Kila mwenye atakufaka ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema.
Kwa neema.
Unaona mtu yuko anasema oh, sie tuko mkanisa ya mzuri, sie mwetu mkanisa yetu hamuna dhambi. Me wanasema siku ya tatu itakuwa maombi ya kuungama. Ambo tena mtaenda ungama nini?
Yeye hamuna dhambi.
Yeye wenye hamuna dhambi. Hapo nenda tena kwenye padi baba na mie nilienda sharatika magharibi. Wewe ulisema hauna dhambi wewe. Farsere wewe. Haleluya, haleluya. Kwa maana sie ndio kanisa ya kweli ya Yesu Kristo.
Amina. Ndio.
Paske tunajua kwamba Yesu mtakatifu ni mmoja.
Ndio.
Nisomee andiko pale msikie. Apocalypse chapitre 15 verset 4. Ufunuo chapitre 15 verset 4. Mtakatifu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Kama sie tumeokolewa, ametusafisha, tumekuwa watakatifu, haimaanishi kwamba hatuna udhaifu. No. Haleluya, haleluya. Oh, mie sina dhambi. Oh, siakafaa nini? Sie wote tunaogopa njoo Mungu. Mimi mwanadamu yoyote anapaswa anguka. Ile ni verite, mtu asikudanganye. Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Oui frère, inasemeka nini?
Hakika nasomeka hivi: ni nani ambaye hakuogopi, e Bwana,
Oui frère. Ni nani ambaye? Ni nani ambaye hakuogopi wewe Bwana?
na kutukuza jina lako?
Ndio. Oui frère.
Kwa sababu wewe peke
Kwa sababu wewe peke,
ni mtakatifu,
aseme Mungu yeye peke ni nini?
ni mtakatifu wewe peke yake.
Yeye peke. Yaani hapo mwende somea hii verse kupale. Ufunuo chapitre 19 verset 15 14. Inasemeka kwamba Mungu yeye peke peke njoo mtakatifu. Verset 4. Voilà. Inasemeka kwamba Mungu yeye mwenyewe njoo mtakatifu.
Tifu.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana asubuhi ya leo tunapenda tubambie mama wakaka, kuko zambi moya yenye haitasamehewa.
Ndio. Ndio.
Il y a un seul péché yenye haitasamehewa.
Ndio. Ndio Baba.
Na ile saa zambi moya tunataka ambia hiyo kama njoo ya wapi.
Ndio. Ndio.
Kuko zambi moya yenye itaachaka Mungu anakuhukumu wewe. Zambi moya, ile zambi njoo ya wapi? Tunataka kuambia hayo. Haleluya, haleluya. Haiko kusema mjua ukulake nyama ya chibonde, oh utaenda mumoto. Ha. Eske Mungu atakuhukumu juu tu haukukula nyama ya chibonde? Eh? Ambo juu haukuvala chapelet ero pale utaenda mumoto. Ha, verse gani inasema? Kuko zambi moya. Zambi moya, nipatie Marke. Marke chapitre 3 verset 28 à 29. Il y a un seul péché yenye itaachaka Mungu anahukumu dunia. Haiko juu kutoa sadaka, haiko juu kutoa moja ya kumi, haiko juu kutoa zaka ya mapadri, no. Haiko juu kuheshimia sabato, no. Haiko juu kuenda kukatekisimu, no. Hapana, ile zambi ndio ya wapi? Nikamatie Marke. Marke chapitre 3 verset 28 à 29. Amina, amina. Endelea, inasemeka nini?
Marko sura 3 mstari wa 28 inasemeka hivi:
Hii tujue zambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi?
Kweli kweli ninawaambia ninyi,
Yesu anasema kweli kweli ninawaambia mimi, ndio wanadamu, ndio
wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote.
aseme wanadamu watasamehewa dhambi zao zote, bumbaraga bwabo wote, ulevi bwabo wote, ulozi bwabo wote, dhambi zote zenye balishakafanya watasamehewa dhambi zao zote. Kama wakiamini Yesu watasamehewa dhambi zao zote. Ndiyo frère,
Kweli kweli ninawaambia ninyi, wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote,
oui frère. Tunapenda tujue dhambi yenye haitasamehewaka. Aseme banadamu watasamehewaka dhambi zao zote. Ukiamini Yesu anasamehe zote. Ukiamini Yesu dhambi zako za sai zinasamehewa, zenye ulifanyaka zimesamehewa na zenye utafanyaka zote. Yesu amefanya nini? Amesamehe zote. Wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote, ndio,
na matukano yao
na matukano yao yote yenye biko natukana, oh Yesu ule toka kule.
wanaotukana.
Me ukiamini Yesu, Yesu hatakumbuka vile. Deja anamaliza vile vyote, anasafisha, anasahau. Ndio, endelesha usoni. Lakini sasa kukusikia ile dhambi kama njoo ya wapi?
Lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu
Lakini mtu anayetukana, lakini ule anayetukana Roho Mtakatifu ndio
hatasamehewa hata milele,
hatasamehewa hata milele, ndio.
atakuwa ana dhambi ya milele.
Mnasikia aseme ule atakayetukana Roho Mtakatifu atakuwa ana dhambi ya milele. Asa tuangalie kutukana Roho Mtakatifu njoo nini? Nikamatie Jean chapitre 8 verset 24. Andiko ya pili njoo ile uende isomea kunyumba. Andiko ya kwanza nimekuonyesha Mark chapitre 3 verset 28. Ya pili Jean chapitre 8 verset 24. Ile kutukana Roho Mtakatifu njoo ya wapi? Inaomba tuijue. Wale ni watu wenye Yesu alikuwa niko na hubiri, wakati anawahubiri Yesu anawaambia nini? Muniamini mimi. Meba anakatala Yesu, wanatukana Yesu. Yesu akasema mumekufuru, mumefanya dhambi ambayo haitasamehewaka. Jean chapitre 8 verset 28 inasemeka nini frère?
Hakika nasomeka hivi.
Oui papa.
Halafu Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia nini frère?
wakati mtakapo nyanyua mwana wa watu,
Verset 24, Jean 8 24.
inasomeka hivi: basi niliwaambia ninyi
Oui frère. Yesu aliwaambia nini? Ndio
mtakufa katika dhambi zenu.
mutakufa. Tuko napenda tujue dhambi yenye haitasamehewaka ndio ya wapi? Dhambi Mungu anasema dhambi zote atazisamehe, lakini moya yenye hatasamehewaka ndio ya wapi? Ndio anasema mtakufa katika dhambi zenu. Ndio.
Hakika inasomeka hivi: basi niliwaambia ninyi mtakufa katika dhambi zenu,
Oui frère. Oui excellence. Mtakufa katika dhambi zenu
kwa sababu hamwamini kama
kwa sababu hamwamini kwamba kama yeye ndiye.
mimi ndiye
Yaani dhambi yenye makufuru yenye Mungu itachaka na hukumu dunia ni kwa sababu ya kutokuamini nani? Yesu. Ndio maana Yesu anasema nini? Kama hamuniamini mimi mutakufa katika dhambi zenu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuko dhambi moya yenye itachaka Mungu anahukumu dunia kwa sababu ya kukatala Yesu.
Ndio, ndio,
Ukikatala Yesu mu maisha yako una dhambi ya milele yenye haitasamehewaka.
waka
Yaani unangojea hukumu, Mungu atakupiga mafimbo, mamalediction itakuwa juu yako kwa sababu umekatala nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Dhambi ni moya. Yesu anasema kweli kweli, kama hamuniamini mimi mutakufa katika dhambi zenu. Ndio vile Yesu anasema.
ndio
Yesu aseme hivi, kama hamuache dhambi fulani na dhambi fulani mutakufa. Aseme vile. Yesu anasema kama hamuniamini mimi mutakufa katika dhambi zenu.
zenu
Yaani porque mtu asikufe katika dhambi zake ni sharti aamini nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa maana tunakwambia leo mwenye ameamini Yesu ana uzima wa nini?
Ndio
Wa milele.
wa milele,
Ukiamini Yesu unaokolewa.
ndio,
Kama unakatala kuamini Yesu una dhambi ya milele, na ile ndio dhambi ya makufuru, le blaspheme.
ndio
Yaani unatukana Yesu. Unatuona hapa tuko na hubiri kuliko wewe ukamate decision kwa maisha yako, wewe unakatala Yesu. Ile ni dhambi ya nini?
ya makufuru.
Ya milele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yeye mwingine yuko anatuambia, hey, wewe uko na hubiri yako watu wafanye dhambi. Eske tushakwambia mtu afanye dhambi kweli?
Eske tucha kwambia mtu atatunembea hapa sasa, mama nimesema mfanye zambi.
Hapana.
Kanisa yoyote iwe Katolika inaambiaka watu wasifanye nini? Zambi.
Zambi.
Iwe Sebeka inaambiaka watu wasifanye nini? Zambi.
Zambi.
Iwe Pelere inaambiaka watu wasifanye nini? Zambi.
Zambi.
Wafrimason wanaambia watu mtu asifanye nini?
Zambi.
Waurane wanaambia watu mtu asifanye nini? Zambi.
Zambi.
Wailiminati wanaambia watu mtu asifanye nini? Zambi.
Zambi.
Wa Rose Croix wanaambia mtu asifanye nini? Zambi.
Zambi.
Yaani ile magrupe yote inaambia mtu asifanye nini? Zambi.
Zambi.
Yaani kama wanakuambia aseme usifanye zambi, usifanye zambi, haiko ile ndio inaonyesha kwamba ile ndio kanisa ya Yesu.
Haiko njoo uzima.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Paske na mafiga zetu sasa tulikuwa na wazazi yetu nao walituambia tusifanye nini? Zambi.
Zambi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati ya kwanza Yesu alifika hapa kudunia na kuko hata watu wenye hawafanyake nini?
Ndio.
Zambi.
Zambi.
Hawa Nikodemo walikuwa na wanaheshimia sheria yote, hawafanyake nini? Zambi.
Zambi.
Yaani mkekuwa nadhania kwamba mtaokolewa juu ya comportement yenu ya mzuri, mnashindanganya nyie wenyewe.
Yewe
Lakini kuokolewa ni kwa sababu mtu ameamini nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Makanisa zote zambi, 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 zambi. Me haimaanishi kwamba usijue watu wamehubiri zambi, maanake ile ni kanisa ya Yesu. No.
Hapana.
Ni baurani nao wanasema mtu asifanye nini?
Zambi.
Wafrimasoni nao wanasema mtu asifanye nini?
Zambi.
Wote wanasema mtu asifanye zambi, zambi, zambi.
Ndio.
Me hata wanahubiri vile haimaanishi kwamba hapo ni kanisa ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Me kanisa ya Yesu ni moya.
Ndio.
Un seul église, seule église de Jésus.
Ndio.
Alama ya ile kanisa ndio ya wapi? Hata kama wale wote wanahubiri vile, Yesu anasema tutawazuia kwa kitu kimoya. Nikamatia Ephésiens chapitre 2 verset 20. Pale ndio kwenye tunaenda zuia kanisa ya Yesu. Ndio wote wanasemaka Yesu zambi, zambi, zambi. Na ile haimaanishi kwamba ni kanisa za Yesu Kristo. Yaani kuko alama moya ya kujua kanisa ya Yesu Kristo. Haiko kitu mtu alikuwa alikia na anahubiri mwache zambi, mwache zambi. Angalia huyu. Aya. Hii inasomeka nini? Efesie 2:20 inasomeka nini? Tunapenda tukuoneshe kanisa ya kweli kama ndio ya wapi. Kisomo cha Yesu ndio cha wapi? Kisomo cha Yesu kinakuwaka namna gani?
Ndio.
Hata wote biko nasema zambi, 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 zambi. Tunapenda tukuoneshe kama kanisa ya Yesu inakuwaka namna gani.
Ndio.
Juu wote wanahubiriaka watu waache nini? Zambi. Sasa eske ile ndio tutaacha tunajua jinsi ni kanisa ya Yesu? Ndiyo inasomeka nini?
Waefeso sura 2 mstari wa 20.
Oui frère.
Hakika inasomeka hivi: mumejengwa
Inasomeka nini papa? Aseme kanisa ya Yesu imejengwa juu ya msingi wa mitume Haleluya, haleluya.
juu ya msingi wa mitume na manabii. Amina.
Yaani kanisa ya Yesu yenye imejengewa ku fondation ya ba apôtre de qui? De Jésus.
Yesu Kristo.
Eske mkanisa ya Yesu mulikuwaka na kuamkia Maria?
Hapana.
Na kuamkia Maria uliyezaliwa neema kuliko wanawake wote, na mwana wa tumbo yako naye alizaliwa wewe, vitu gani na vitu gani, hata na siku ya kufa kwetu.
Hapana.
Amina.
Ndio.
Kama ulishakasema amina kwa ile maombi, uko chombo cha nani?
Ndio.
Cha shetani.
Shetani. Ndio.
Imejengewa msingi ya mitume na nani?
Na manabii.
Mitume wa Yesu. Nani ndio alikuwa pape? Mtuambie. Nani ndio alikuwa pape mitume wa Yesu?
Hakuna. Hakuna.
Mtuambie. Petro alikuwa pape. Mtoke mubushinga wewe. Petro alikuwa pape wapi? Amina, amina, amina.
Amina.
Mumitume wa Yesu, nani ndio aliombaka Maria wa Katolika?
Hakuna.
Hakuna hiyo.
Ndio.
Sasa mnavitosha wapi?
Wapi?
Mumitume wa Yesu, nani ndio alibebaka chapelet kifua yake?
Ndio. Hakuna.
Ni nani?
Hakuna.
Sasa wewe ulivitosha wapi?
Wapi?
Ndio maana kila mtu mwenye anabeba chapelet kule, ninakwambia sai uko chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Uende na unajua jinsi hauko wa Yesu, kwa nani?
Wa shetani.
Wa shetani. Kama unapinga tuletee verse ya mtu mwenye alivalaka nini? Chapelet.
Pele.
Ndio ile kweli.
Biblia aleta.
Yaani sie kanisa ya Yesu imejengwa kumsingi ya mitume, kumafundisho ya mitume na nini?
Ndio. Na manabii.
Mtupatie verse. Nani mitume wa Yesu nani? Njoo mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Wailete.
Mulete verse. Ni nani?
Hakuna.
Ndio maana makanisa zote za kubatiza watu vile ni za nani?
Ni za shetani,
Kanisa zote za kubatiza watu vile ni za nani?
ni za shetani.
Lakini Biblia inasema wale wenye Yesu alitumaka walibatiza watu kwa jina la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Sasa tuwapatie andiko.
Amina. Ndio.
Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38. Msikie andiko, sie tunasomaka Biblia. Hapa hapo kusema unakia tudanganya mvya kwako, mafilosofi za teolojia ujinga. Sie tunasomaka Biblia. Ndiyo Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38 à 39. Inasomeka nini frère?
Hakika nasomeka hivi.
Oui papa.
Petro akawaambia,
Petro mwanafunzi wa Yesu, mwenye Yesu aliambia chochote kenye utafunga kudunia kimefungiwa mbinguni. Petro akawaambia nini?
tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Tubuni ukabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo,
kwa jina lake nani?
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Juu ya nini? Ili upate ondoleo ya dhambi Eske si ndio tumesema?
Zenu. Hapana.
Mbona tuchukia juu ya nini? Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani ile ndio alama ya kanisa za nani?
Ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuendelee msije yetu. Biblia inasema kwamba utakufa katika dhambi zako kama uamini nani?
Yesu Kristo
Dhambi ni moya, mtu asikudanganye. Mubiblia muko hapa na Wakristo waliangukaka mu mazambi za baraka. Na Biblia inasema kwa sababu walikuwa wameamini Yesu, wana uzima wa nini?
wa milele.
Njoo ile verite, njoo ile verite.
Ndio,
Yaani kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu. No, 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 no.
ndio,
Ndio Mkristo anapasha kuwa na tabia ya mzuri, lakini tabia ya mzuri haimaanishi kwamba ile ndio itaacha unafika mparadiso. No.
hapana, ndio, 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 kuamini Yesu Kristo, ndio,
Lakini condition ni moja. Pour ufike mparadiso ni kufanya kitu kimoja. Nayo ni kufanya nini? Kuamini Yesu Kristo. Maana Yesu anasema kama hamuniamini mtakufa katika dhambi Yaani kama umeamini Yesu hautakufa katika dhambi zako.
zenu, ndio, wa milele.
Yesu anakupatia uzima wa nini? Uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mtu asikwambie aseme, oh, wakati umeamini Yesu kama huna matendo ya mzuri, ero pale Efesie chapitre 2 verset 8 à 9. Ero pale hautafika mbinguni. Iwa mbinguni ni ya babako kwe. Uko nakatalia watu mbinguni ni ya babako. Wewe mumbaraka, wewe mulozi, wewe mchawi, ukiamini Yesu quelque soit hali yako ya mumbaraka una uzima wa nini? Wa milele. Hata umetoka wapi? Mumbaraka mwenye ametoka mumbaraka sai, wewe mwenye mumbaraka mwenye umetoka muhoteli sai, ungali ko jasho, jasho ingali natiririka. Ukiamini Yesu sai, una uzima wa nini?
Ndio,
Wa milele. Ukiamini Yesu una uzima wa milele. Uzima wa milele haishake, mtu asikudanganye. Haleluya, haleluya.
amina.
Yaani wewe mchawi mwenye ulikupa usiku, ukiamini Yesu sai, wewe mumbaraka. Nimesema mwenye ulilala muhoteli, wewe mvuta bangi, wewe mtu wa aye, ukiamini Yesu, Yesu dhambi zako anasamehe zote, una uzima wa nini? Wa milele. C'est ça la vérité. Mtu asikudanganye wewe aseme hivyo kama ukuwe na matendo hautafika mbinguni. Iwa mbinguni ya babako kweli. Mungu akiona matendo ya wanadamu, nani atakayesimama? Nyewe wenye Mungu ananisikia kule, eske amfanyake dhambi? Eske mtaniambia juu ya utakatifu wenu ndio mnaacha mnaishi? Mniambie. Eh? Nyie wanadamu wote ba mama, mtaniambia ke juu ya utakatifu wenu ndio naacha Mungu anabaacha kudunia. Nani ndio afanyake dhambi? Bao sie tuko bapelere, hatuna dhambi. Pelere ni ya nani? Ni ya shetani.
Ndio,
Ni wayere, donc ile ndio wayere mwanamke.
ni Francais, ni shetani, ndio,
Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema tumeokolewa kwa nini?
kwa neema
Kwa neema. Mungu akiona comportement ya wanadamu, nani atasimama?
hakuna.
Deja mwa hii mnever, deja huko watu washasema mabongo, wengine wamefanya vya hivi na vya hivi, viko deja hapa katikati yenu. Biblia inasema tunakosea Mungu hata kwa mawazo.
Ndio,
Mwanamke anapita njoni iko natingiza vodo yake, wakati iko natingiza vodo yake, mnamuona, wakati mnamuona, unamuona nero unafanya hivi. Sasa unaona pembeni, wewe nero unaona pembeni jua nini? Ile filmu imebakia mkichwa yako, wewe peke unajua kama kuna vitu gani.
ndio, ndio, amina.
Haleluya, haleluya. Hata kwa mawazo tunakosea nani?
Mungu,
Yaani kuokolewa ya mwanadamu ni kwa neema.
Ema.
Ndio maana sisi tunaogopaka Yesu.
Ndio.
Tunaenda na kazi yenye alitufanyiaka ni kazi ya mkubwa sana.
Ndio.
Inatusukuma tumuogope.
Ndio.
Nikamatie Efesie 2:8 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Oui frère. Kwa maana mmeokolewa kwa neema
kwa njia ya imani.
kwa njia ya nini?
Ya imani.
Kwa njia ya matendo?
Hapana, ya imani.
Kwa njia ya nini? Kwa njia ya kuamini nani?
Yesu Kristo.
Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Ndio.
Ukiamini Yesu una uzima wa nini?
Wa milele.
Haiko juu ya matendo. Malizia verse. Ndio.
Hakika inaendelea hivi, wala neno hili, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Oui frère. Anja verse inasomeka nini frère? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe, ni zawadi ya Mungu, si kwa matendo.
Aha. Ndio. Si kwa matendo. Kufika mbinguni haiko juu ya matendo.
Tendo.
Matendo yenye tunafanyaka ya mzuri hapa kudunia. Matendo yenye tunafanyaka hapa kudunia. Ache bafle na wewe. Eh? Haleluya, haleluya. Matendo yenye tunafanyaka kwa hii dunia haiko itachaka tunafika mbingu, hapana.
Ndio. Hapana.
Matendo yetu ni juu ya tukuwe na relation na watu ku société, nisikosee ndugu yangu, nisimuibie.
Ndio.
Njoni tunakuwa naye ndio kwenye Yesu anasema tafuteni amani na kila mtu.
Mtu.
Lakini ile matendo ya mzuri haiko ile ndio itaacha tunaingia mparadiso, hapana.
Ndio.
Lakini kufika mparadiso Yesu ametupatia condition moja.
Ndio.
Condition moja.
Moja moja.
Kwa kuamini nani?
Yesu Kristo.
Point être.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inasema si kwa matendo asiyo mtu asiye atakayefanya nini?
Ndio. Kujisifu.
Wewe utajisifu juu ya matendo yako.
Hapana.
Mie, sie tuko waperpetua, wapelere sie, hatufanyake dhambi. Wewe uko nani wewe? Kila mwenye anaendaka kuweze ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu akuvala temia jone ni mwenye, kila mwenye anaendaka kuweze ni mwenye.
Dhambi. Dhambi.
Teria jone yani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Donge hakuna mtu anaweza sifu aseme mie hapa niko mtakatifu mie nini wewe uko mwenye nini? Dhambi.
Dhambi. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana ukipita mtumishi wa shetani asikuwa na ambrie mwa Butembo sene instrument de diable.
Diable. Ndio.
Mie sina dhambi. Wewe una dhambi wewe.
Wewe una dhambi wewe.
Unajua madeni zapata ni huko amo wewe peti wewe. Mbwa mwitu wewe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ule anajimasturbaka ule kupita ule. Ni mtumishi wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani.
Ndio.
Mwanadamu yoyote ni mwenye nini?
Dhambi.
Dhambi. Mtu asikudanganye. Kila mwenye anaendaka kutoilette ni mwenye nini? Dhambi.
Dhambi.
Nani ndio anaendaka kuweze mwenyewe wote mko naniona? Yeye wote mko wenye dhambi.
Dhambi.
Kuokolewa yetu tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikamatie Actes des Apôtres chapitre 13 verset 48. Musikie vérité. Wakati mtu ameamini Yesu, wakati umeamini Yesu, yote venye ulikuwa na umeshindwaka, haiko vile ndio vitaacha Mungu anakukatala. No. Quelque soit udhaifu wako wewe Mkristo, una uzima wa nini? Wa milele. Mtu asikudanganye. Haleluya. Wamami muleriri wezaka siwe ndingira omo bwami wa Mungu. Olubulani lwa nyoko wa uwe. Wamami muleriri hezaka, ukikatala kulipa zaka hautafika katika ufalme wa Mungu. Eske mbinguni ni ya babako wewe? Zaka nini? Ambu zaka ni ngapi? Angalia di dolari wala sa dolari kwa kila mwezi. Mnakuwa nalipa kwa kila mwezi mataxe. Lakini mko wajinga vraiment. Asema ile ndio itaacha unafika mbinguni.
Mnafika mbinguni.
Vous êtes des païens vraiment.
Ndio.
Sasa mwingine kule kia ala, ananiambia aseme wewe, aseme oh, watu watumishi wa hapa Butahira walishakuwa na tukula kwa makuta. Sasa vraiment wako naomba za kwanza wanazikula. Zingine basi tunajenga chisomo tano wanazikula. Na zingine aseme wanazikula. Sasa wewe Jacob, wewe uende kule Butahira, uende ubebe malase voa zako, uende bambiriria, wasikuwe na kula makuta zetu.
Ndio.
Maana uko na beba makuta wewe na uko na akili unabebea, Wanazikula. Eske mimi ushaniletea? Asa mimi ndio pumbafu yako, mimi ndio nilalamika usiku. Kile watu wasenzi kabisa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mkwe na kwa nyie watumishi wa padri, mkwe nakula za vichiru. Ni vichiru havina nini?
Akili.
Akili. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kufika mbinguni haiko juu ya matendo, lakini kwa kuamini nani?
Ndio.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nikamatie ile andiko pale, Actes des Apôtres 13:48 inasemeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa.
Hakika inasomeka hivi. Na wakati mataifa waliposikia maneno haya,
38. Kamata verset 38 inasomeka nini? Tunapenda tujue kwamba kuokolewa yetu haiko juu ya matendo. Tunakuwa na matendo ya mzuri juu nisikosee ule jirani, nisikukosee, nikuwe na mwenendo ya mzuri. Lakini ile haiko kusema juu niko na ile tabia ya mzuri juu itaacha ninakuwa na uzima wa milele. Hapana. Ile kwanza ni comportement ya hapa kudunia. Comportement hapa kudunia. Condition ni moja pour que mtu apate uzima wa milele ni kuamini Yesu. Point être. Matendo yote yenye tunafanyaka ni juu hapa kudunia, tunasaidiana, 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 tunasaidiana. Oui, Actes des Apôtres 13:38 inasomeka nini?
hakika inasomeka hivi: basi ijulikane kwenu
Oui frère. Aseme nyie wenye Mungu ananisikia sai, ijulikane kwenu ya kuwa ndio.
ndugu, ya kuwa kwa huu mnahesabiwa usamehe wa dhambi.
Aseme ijulikane kwenu nyie wote wenye niko naambia asubuhi ya leo kwamba ukiamini Yesu umehesabiwa usamehe wa dhambi zako zote. Ukiamini Yesu dhambi zako zote Yesu anazima zote zote zote, anasahau zote, hata na zenye utafanyaka zote Yesu anafanya nini? Anazima.
Anazivuta
Na anasema una uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. C'est ça.
Ndio.
Oui, malizia verset.
Na kwa yeye kila mtu anayeamini
Na kwa yeye ndiyo kila mtu anayeamini Yesu
amekwisha kuhesabiwa haki
amekwisha kuhesabiwa haki
katika maneno yote
katika maneno yote
asiyoweza
yenye ushakashindwa, yenye ushashindwa kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa. Ndio,
Or torati ya Musa inasema usiue, usizini, usifanye nini, usifanye nini.
Usini. Usi.
Torati ya Musa watu wote walikuwa na balishaka ishindwa.
ndio,
Wakati unashindwa tu chimoya wanakamata mashiwe wanakuua.
ndio,
Mimi Biblia inatuambia saa Yesu anakuya, anasema tunahesabiwa haki wakati tumemwamini, na kwa maneno ambayo tulikuwa tunatushaka shinda msheria ya Musa, maana tunahesabiwa nini?
ndio, ndio, haki, ndio, kwa Yesu Kristo.
Haki. Maana tunakuwa watoto wa nani? Haleluya.
Amina, amina,
Amina, amina, amina. Kufika mbinguni haiko juu ya comportement yako, lakini ni kwa sababu umeamini nani?
ndio, Yesu Kristo,
Kila mtu aliyeamini Yesu Kristo anatubu, anabatizwa kwa jina la nani?
ndio, ndio, la Yesu Kristo,
Mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
ndio, ndio, tatu,
Mwenye alikubatizaka hakutumiwaka na Yesu, alitumiwaka na nani?
ndio, na Shetani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka c'est un chien, c'est un démon, c'est un dindon.
Ndiyo Baba, kwanza, pili, tatu, Baba, ndio,
Parce que wote wenye waliko mu Biblia wenye waliamini Yesu walibatiziwa kwa jina la nani?
ndio, la Yesu Kristo, ndio,
Unipatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unaona na watu wanakuwa na vipression, mtu anakuwa na mhamuko. Kati ya Yesu. Yesu anasema tuende tuende. Eske wewe Yesu ndiye alitumaka wewe? Wewe unapinga na vya Yesu. Wewe, eske Yesu alikutumaka? Wenye Yesu alitumaka, Yesu akaenda bafunulia kwamba jina la Baba ni Yesu, jina la Mwana ni Yesu, jina la Roho Mtakatifu ni nani?
ni Yesu
Yesu.
Na wakafanya nini?
Kristo,
Wakabatiza watu kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
la Yesu Kristo, ndio,
So Petro akasema hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina tulilopewa mwanadamu wote wapate kuokolewa nalo isipokuwa jina ya nani?
ndio, ndio, la Yesu Kristo,
Ni jina ya kuokolewa nayo, sio kubatiza nayo.
ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina Baba, amina,
Amina, amina, amina. Njoo ninataka kuambia leo mwanadamu yoyote ni mwenye dhambi.
ndio, dhambi,
Niko narudia mwakile, kila mtu ajijue.
ndio,
Wewe usizanie juu uko mjisomo useme juu ufanyake hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Nikodemo alikuwa mchisomo, alikuwa docteur de la loi.
Ndio. Ndio.
Mais Yesu akamwambia nini? Usipozaliwa mara ya pili hautaingia katika ufalme wa nini?
Ndio. Wa Mungu.
Nikodemo alikuwa anaheshimia sheria yote, hafanyake dhambi hata moja.
Moja.
Mais Yesu anakuja anasema azaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Imagine.
Na anaheshimia sheria.
Na anaheshimia, hafanyake dhambi hata moja.
Hafanyake usherati.
Hafanyake usherati, Haibaki hata.
Hakuiba, haibaki.
Mais Yesu anasema azaliwe mara ya nini?
Ya pili.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuamini nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yaani Yesu ndio anakuwa Mungu wako.
Ndio.
Yesu ndio anakuwa baba yako.
Ndio.
Wakati utakuwa naomba, utakuwa naomba Mungu mwingine.
Ndio.
Unaomba Mungu Baba, naye jina lake nani?
Yesu Kristo.
Unamwamini ule Mungu mmoja.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hapana Mungu wa utatu.
Hapana.
Mungu wa utatu haiko wa Biblia.
Ndio, ni haramu.
Mungu wa utatu ni haramu.
Ndio.
Ni nyoka ya Warome.
Ndio.
Tunamchoma kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Biblia inajua Mungu mmoja.
Ndio.
Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Ah, Jésus Christ.
Amina. Ndio.
C'est lui le seul Dieu véritable.
Amina.
Le Dieu vivant.
Ndio.
Le Seigneur des Seigneurs.
Amina.
Le Créateur.
Ndio.
Oh, le Roi des rois.
Le Roi des rois.
Le Sauveur des sauveurs.
Amina.
Son nom c'est qui?
Jésus Christ.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani anastahili kusifiwa?
Yesu Kristo.
Nani anastahili kupewa sifa?
Yesu Kristo.
Hata kama wewe unapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Yesu Kristo.
Hata kama kanisa yako inapinga Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Mwanadamu yeyote ni mwenye nini? Dhambi. Kaka unasikia mtu asikuwa yeye. Kila mtu mwenye anataka kuwese ni mwenye nini?
Dhambi.
Kila mwenye anakoyolaka ni mwenye nini?
Ndio. Dhambi. Ndio.
Na pelereki pita naye ni mwenye nini?
Dhambi.
Asikudanganye, naye ni mwenye nini?
Dhambi.
Kila mwenye atakufaka ni mwenye nini?
Dhambi.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Sasa utakufaka juu ya nini? Kama wewe huna dhambi, mwili yako itakufaka juu ya nini? Hey, haleluya! Mwanadamu yoyote ni mwenye nini? Dhambi. Lakini sisi tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Mwingine ataniambia Yuba, na wewe jua nini utakufaka? Naye ataniambia vile. Amwiba na wewe mwenye ushaokolewa, jua nini utakufaa juu ya nini? Ninakupatia somo, inaomba ujue kweli. Wakati mtu ameamini Yesu, Biblia nisome, nikamatie verse, pia soma tu. Nikamatie Jean chapitre 3 verset 6. Wakati mtu ameamini Yesu, sio mtaniuliza, mseme kila mtu mwenye akufaka ni mwenye dhambi. Na mnasema ibo Jacob na wewe utakufaka. Ndio, na mimi nitakufaka. Ibo mnaniuliza, na wewe utakufaka juu ya nini? Na mimi nasema mwili yangu ndio itakufaka juu ya nini? Dhambi. Amina, amina, amina. Mwili yangu itakufa juu ya dhambi, lakini roho yangu inaokolewa. Maana nikamatie Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset 6. Sikia ndio inasemeka nini?
Hakika inasemeka hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Jean 4:24. Haleluya, haleluya. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Oro baba yangu ndio mwenye alinizalaka mie. Amina, amina. Baba yangu ndio mwenye alinizalaka, yeye ni mwili. Yeye na baba yangu na mama yangu wakanizala. Hapo ni mwili. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Baba yangu ndio alinizalaka yeye. Wakazala mwili yangu. Haleluya, haleluya. Wakazala mwili yangu. Na Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Oro Biblia inasema Mungu ni nini? Jean chapitre 4 verset 24. Inasemeka nini?
Hakika inasemeka hivi: Mungu ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Ni kusema paske ya Mungu ni roho, Mungu anazalaka nini? Roho. Haleluya, haleluya. Mungu anazalaka nini? Roho. Ule mtu wa ndani ndio mwenye wanaita roho. Sasa mie hapa kama nimeamini Yesu, nikikufa mwili yangu inaoza, kwa sikia mwili izaliwa kwa mwili, Roho yangu ina uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Hii mwili inaoza juu ya nini? Maana mshahara wa dhambi ni nini?
Zambi ni mauti.
Ni mauti.
Ndio.
Yaani mwili inaozaka juu ya dhambi yenye iko munini? Mumwili. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini roho haiwezi kufa, ina uzima wa milele kwa sababu ilizaliwa na nani?
Lele na mwili.
Na Mungu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwingine aliniambia yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Eske unasikiaka verite wewe? Amina, amina, amina.
Amina.
Nisomea kwa ile verse watu wasikie. Tunatosha ile watu mubujinga. Mu verse nasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa wewe sasa unadanganyaka, eske ulizaliwa na Mungu? Hauyasikia maana ya verse. Wewe ulizaliwa na Mungu siku gani? Nani ndio alizalishaka Mungu porque uzaliwe wewe? Eh? Hausikie maana ya verse. Eja chapitre 3 verset 9. Eja chapitre 3 verset 9. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Inaomba ukusikia verse. Wewe hauna dhambi. Jipita wewe, mbwa mwitu wewe. Kipita mbwa mwitu hauna dhambi wewe, masturbateur. Chombo cha shetani wewe. Hauna dhambi wewe. Eh? Païen notoire wewe. Farceur. Unaenda wese huko na nini? Dhambi. Aseme aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Rudilia mwele verse. Eja 3:9. Ndiyo inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
hatendi dhambi,
hatendi dhambi,
kwa sababu uzao wake
kwa sababu uzao wake.
unakaa ndani yake.
Achia pale. Wanasema mzuri, verse iko clear.
Ndio.
Mtu aliyezaliwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Uliza kujiuliza, wewe ulizaliwa na Mungu siku gani?
We pèlerin we.
Wewe ulienda kwa hospitali ya Mungu wapi?
We santoro we farfere.
Nani njoo alizalishaka Mungu?
Mungu nani?
Amina, amina, amina.
Amina.
Asa watu hawaelewake.
Ndio.
Mesie Biblia inatuambia kilichozaliwa kwa roho ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Ni kusema Mungu ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Anazalaka nini? Roho.
Roho.
Na mtu yuko na sehemu mbili.
Ndio.
Kunakuwa mtu wa ndani na mtu wa wapi?
Na mtu wa ndio.
Wa nje. Mtu wa nje ni mwili na mtu wa ndani ni nini?
Ndio. Ni roho.
Ni roho. Na Mungu anazalaka mtu wa nani?
Wa ndani.
Wa ndani. Na ule ndio mwenye afanyake nini? Dhambi.
Dhambi.
Akikufa na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mtu ana sehemu mbili, ya l'homme intérieur et l'homme extérieur. Huyu mtu wa nje sana anakufaka, anakufa, anaoza.
Ndio.
Mwili inaoza juu ya nini? Dhambi. Nikamatie 2 Corinthiens. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16.
Pardon pasteur, neryo omutu anasiangukia.
Ya uliza, wewe tutakupatia jibu.
Juu
Alléluia.
Amina.
omundu okokyithaka akayithowera kwe.
2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Papa, tunakupatia deux sortes ya watu. Jinsi uko pale uko mtu wa ndani.
Na mtu wa nje.
Omundu ndi mukabya mukabwa bwa chiri muchai. Echiri muchai. Uko chiri muchai yondi kwe. Kuko mtu wa ndani, roho ya ndani na mtu wa wapi? Wa nje. 1 Corinthiens chapitre 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Inakuonyesha deux sortes. Mwanadamu yoyote ni mwenye nini? Dhambi.
Zambi.
Muda usikudanganye. Sasa utakufa, mwili yako inaenda oza. Inaoza juu ya nini? Dhambi.
Zambi.
Lakini roho yako haifanyake nini? Dhambi. Ile roho yako sasa inakufa inaenda mikono ya nani? Ya Mungu. Maana Mungu ndiye aliizala na Mungu ni nini? Ni roho. Oui, 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kwa sababu hii
Ndio. Kwa sababu hii hatuchoke, haturegei.
hatulegei,
Ndio.
lakini hata mtu wetu wa nje
Ndio. Hata mtu wetu wa nje anakuwa namna gani?
anapooza,
Si mtu wa nje ndio anafanya nini?
Anaoza.
Okay, selo Biblia mtu wa nje ndio anafanya nini?
Anaoza.
Anaozaka.
Anaozaka.
Wanaenda kutia mwili yako wanatia mkaburi inafanya nini?
Inaoza.
Inaoza. Ndio.
lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani
Anapooza. Lakini mtu wetu wa ndani,
anafanywa mpya kila siku.
haleluya, haleluya.
Amina.
Aseme mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanya upya kila mwenye anaifanyaga upya seki c'est Jésus Christ.
Siku.
Anaitakasa, anatakasa ule mtu wa ndani par sa parole.
Roho.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani ile ndio dimension ya mtu hapa.
Kunakuwa mtu wa ndani na mtu wa wapi?
Wa nje.
Wa nje. Huyu mtu wa ndani alizaliwa na Mungu na yeye ni roho, maana Mungu ni roho, anazala roho. Na ule mtu wa ndani hafanyake dhambi, na mtu wa nje ni mwili.
Ndio.
Huyu mwili anafanyaka dhambi, na wakati huyu mwili inakufa inaoza.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwanadamu yoyote ni
Zambi.
mwenye dhambi, mtu asikuwaye.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Kwani nikamatie Jean chapitre 1 verset 8. Jean chapitre 1 verset 8. Mjue verite. Mtu asikuwa na kumatemate, unakuwa naishi huko naogopa. Use hiyo Mungu, hiyo tena, hiyo tena unaangalia kaka iko ndio yule ashafika hapa muvile, atafika tena kunyumba. Oh Yesu, oh Baba, niliona mwanamke nikamtamani, sasa nilimtamani Baba, basi unisamehe. Tena kesho anafika huku, tena nasema, oh Baba, basi nilidanganya Mungu, basi Baba unisamehe. Tena kesho anasema, hey Mungu, niliona mwanamke tena nikamuona alitingiza tena nikakukosea, Baba unisamehe. Tena kesho tena nakuja, hey Baba, tena Baba basi unisamehe, tena nilikukosea. Baba tusemeshe kweli mama. Huyu wa esase kwa mfano, frere wewe wa esase. Sasa hii ninakuja ninasema nina mwanga ile esase. Bon, sasa nakuja nasema basi papa wa esase pardon. Bon, tena kesho ninakuya tena ninakuya tena ninakuya ninapiga piga vipasi pu. Esase tena nasema nini? Pardon. Tena kesho yake ninakuya tena ninakuya ninakupiga na ngumbe pu. Tena ninasema nini?
Tena pardon.
Pardon. Tena kesho yake ninakuya ninafika kwako ninaiba na ekra yako. Tena nakuja nakwambia nini? Pardon. Eske wewe utaitika frere? Utafika kunivo unasema hapa kisomo kinaisha. Ale sie wote nini? Ngume. Biblia inasema Mungu sasa ametusamehe, ametusamehe yetu yote. Mimi niliwauliza kumwanzo, eske mnaweza nijua tabia yenu ya mzuri ndio inaacha mnaishi leo?
Hapana.
Hakuna. Tunaishi kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema. Mungu akiona dhambi zenye kila mtu iko nafanya na tunakufa sie wote, hakutabakia hata mtu mmoja.
Ndio. Moya.
Uko naishi unaogopa, unaishi unaogopa. Mimi Yesu anakuambia kweli kweli, ninakwambia kweli,
Bande de paye.
Ndio.
yeye mwenye kuniamini na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Sasa unaogopa nini? Haleluya, haleluya.
Amina.
Una uzima wa nini? Wa milele. Haleluya, haleluya.
Amina.
Chapitre Jean chapitre Jean 1:8 inasomeka nini? Jean 1:8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kama tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
Kama ukisema Yesu pita wewe pelerembwa mwitu, sikia.
Amen. Ile verse.
Kama ukisema hauna dhambi
tunajidanganya wenyewe,
unajidanganya mwenyewe,
wala kweli si ndani yetu.
lakini na kweli haiko ndani yako.
Yako. Ndio.
Yaani hapa ni watumishi wa nani? Wa shetani. Na Yesu ni kweli, Yesu ndio kweli. Biblia inasema mu Yohana 14:6 Yesu ndio njia, kweli na nini?
Na uzima.
Sasa akisema kwamba hauna dhambi na kweli si ndani, yaani na Yesu haiko ndani yako.
Yako.
Mwanadamu yoyote ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Tumeokolewa kwa nini? Kwa neema.
Kwa neema.
Nikamatie Mhubiri. Mhubiri chapitre 7 verset 20. Msikie verite. Mtu asikudanganye, neema ndio inatufanya tuishi. Yesu ni wapie, amekuja akatoa uzima yake kwa ajili yetu sie wanadamu. Akasema dhambi zao nimezisamehe sasa. Akasema yote imekwisha. Na sasa naita kila mtu yule ambaye ataniamini ana uzima wa nini? Wa milele. Ndio Mhubiri 7:20 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: hakika hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia
Hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia, ndiyo
anayetenda mema
anayetenda mema, ndiyo
na asiyefanya dhambi.
Sio le verset inasema. Ndio. Tirse clair clair. Hakuna mtu mwema mwenye haki mwenye anafanyaka vya mzuri tike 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 asiyefanya nini? Dhambi. Zebire mwanadamu yoyote, ninarudilia, kila mwenye nendaka kuwese ni mwenye dhambi.
Zambi ni mwenye zambi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Sasa watu wanasikia vile mbona ule ni mshire. Ndio ile verite nasema. Soma Mhubiri 7:20. Hakuna mdunia hata mtu mmoja asiyefanya dhambi. Kama Mungu akiona comportement zetu, ninawaambia mwa hii Butembo sie wote na tutaisha, hii manyumba inabakia hayo hayo peke.
Lakini tunaishi kwa neema ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Mungu ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna ulizo? Oui.
Haleluya.
Amina.
Bo, swali ni yangu ambayo natafuta uliza. Munasema hakuna verset biblique yenyewe nasema usibatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Munasema mwenyewe nao ailete. Mtusomee Matthieu 28:19.
Ngoja usiende ibwa. Tulisema hivi. Sikia. Tulisema hivi, mu Biblia hakuna mtu mwenye alibatizaka ama mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hatukusema tuseme mu Biblia hamuna andiko ya kusema mtu asibatiziwe kwa jina la Baba. Hatukusema vile.
Walibatizwa vile.
Urudie mu question.
Mulisema mwenyeko na verset yenyewe nasema ke mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ailete. Ndio ile mulisema ke ile verset mwenyeko nao ailete. Ndio msome Mathayo 28 chapitre 28 verset 19.
Ok, merci beaucoup tuisome. C'est votre droit frère, tunaisoma. Ile andiko iko mu Bible. Matthieu 28 verset 19. Asa tuisome na tuielewe. Sio ile? Inaomba kusoma kitu na kukielewa. Ndiyo inasomeka nini frère? Matthieu 28:19 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kwendeni basi mukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utaongeza neno? Hautaongeza? Merci beaucoup. Ameleta verset iko mu Bible, hatukatali ile verset iko mu Bible. Mesia tunaenda kuta Yesu ndiye alisema kuendeni basi mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi mkawabatiza. Ulizo iko naambia watu gani? Ndio ile question. Il faut réfléchir comme ça. Iko naambia watu gani? Selon ile vérité, selon ile verset, Yesu iko naambia wanafunzi wake. Anawaambia kuendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa ulizo ingine. Dabora tumejua alikuwa anaambia wanafunzi wake sawa. Ya pili, tuangalie sasa wale wenye Yesu alituma walienda batiza vile ama biko waye. C'est ça la question. Ok, merci. Kamata sasa Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37. Wale wenye Yesu alituma walienda batiza namna gani? Ndiyo frère.
Hakika inasomeka hivi:
Oui frère.
wakati waliposikia maneno haya,
Wakati walisikia sasa wanafunzi wenye Yesu alituma biko naanja ubiri, ndio
wakachomwa katika mioyo yao,
hata wakasikia wakachoma katika mioyo yao, ndio wakamwambia nini ba mitume wa Yesu?
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakawaambia Petro na mitume wengine, frère, sikia wewe umeuliza, ndio
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini? Ndio
Petro akawaambia,
Petro akawaambia nini?
tubuni, tubuni, mukabatizwe kila mmoja
Ndio, ndio, kila mmoja abatiziwe, ndio
kwa jina lake Yesu Kristo,
kwa jina lake nani?
Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Ni juu ya nini? Est-ce qu'on nasikia frère? Wale wenye Yesu alituma, Actes des Apôtres 2:37. Mungu amebambia waende batiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Biblia inatokea kule inasema kwamba Mungu tena akafungua akili zao wapate kujua kama maana ya Baba, jina ya Baba ndio kusema nini. Kwa mfano hapa kisi mko napita kule. Msikie nini nasema. Kwa mfano ninaita Baba, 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 Baba. Ona kila mtu iko ananiona. Unasikia?
Kuko baba mingi
Niko naita Baba, Baba, kila mtu ananiona. Vedire pour que tujue Baba mwenye tuko naita, naomba tumuite mjina yake.
yake.
Raison pour laquelle baba haiko jina, haiko titre. Jinsi uko pale we baba, pale uko suko baba kwako. Wakiuliza mtoto wako baba yako njoo nani? Mtoto wako akishibia hata ule mtoto bakimuuliza baba yako njoo nani? Ule mtoto akasema babangu njoo Justin. Ule mtoto akishibia babangu njoo baba, vedire akili yake haiyakamata mzuri. Unasikia frère? Ndio Yesu akasema muwabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Ulizo inauliza jina ya babako njoo nani? Kwa mfano Umeelewa? Jina ya baba yako njoo nani? Raison pour laquelle wanafunzi wote wenye Yesu alitumaka walibatiza kwa jina la nani?
Ndiyo Baba. Na Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Paske Yesu njoo baba.
Ndiyo.
Biblia inasema mu Esaïe 9:6 inasema kwamba atakapozaliwa atakuwa baba wa nini? Wa milele. Ni baba wa milele. Yesu ni baba wa milele. Amina, amina, amina. Sasa andiko ya pili frere, sikia njoo hii. Kamata Actes des Apôtres chapitre 10, Matendo ya Mitume 10 verset 48. Actes des Apôtres 10:48. Wote wenye waliaminiaka Yesu walibatiziwa mujina ya Yesu. Mtu asikudanganya wewe, walibatiziwa kwa jina la Baba. Mwana, tupatie verse mwenye alibatiziwa kwa vile. Habaka tupatie verse hata moja. Oui, Actes des Apôtres 10:48 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: akaamuru
Oui. Akawaamuru ndio
wabatizwe kwa
Kwa jina la Yesu
Kristo. Petro akaamuru wabatize wote kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Putama Petro alikuwa niko kwa mataifa kule Cesario, kwa watu wenye hawajue Yesu. Unasikia? Petro alihubiri jina ya Mungu, jina ya Yesu. Wakati alihubiri watu wakajazwa. Kwa mwisho Petro akasema wabatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Pourtant Biblia Yesu akasema mu Mathayo 16, lolote Petro atakalofunga kudunia limefungiwa wapi? Mbinguni. Haleluya, haleluya. Ndio maana frere, tunataka kuambia, tunakupatia verse ya mwisho kwa tumalize. Colossiens chapitre 3 verset, kamata frere. Colossiens chapitre 3 verset 17. Ndio pale kwenye tunamalizia. Ubatizo wa kweli ni kubatiziwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mwenye amebatiziwa kwa jina la Yesu ndio amepata ondoleo ya dhambi. Mtu asikudanganye. C'est ça la vérité. Wakolosai 3:17 inasomeka nini? Frère, sikia, ndio.
hakika inasomeka hivi: na kila kitu mnachofanya
Oui frère. Na kila kitu mnachokifanya ndio
katika neno au katika tendo,
katika neno au katika tendo. Sasa sikia pale, ndio
fanyeni yote
fanyeni yote.
kwa jina la Bwana Yesu.
Unasikia vérité? Kwa mitume wa Yesu wenye Yesu alituma, anatukosea sie visomo vya leo. Wanasema kama visomo vyenu ni vya Yesu, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na ndio maana mu Hebreu 13 verset 7 wa mitume wa Yesu wanasema tufuate imani yao. Wao kufuata sema walibatizwa kwa jina la Baba, tupatie verset. Nani ndio alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Haiko. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunawaambia leo kanisa ya kweli ndio inafundishaka maneno ya Mungu sahihi. Tunajengewa kumsinga mitume ya msinga mitume na manabii. Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani anayekuwa na jina anayekuwa juu ya majina zote?
Yesu Kristo.
Hata kama wale wanapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Hata kama na wewe unapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Niye wote wenye mlitusikia leo, mubarikiwe na Yesu. Kesho tutakuwa msoko ya Mukuna, semaine prochaine yote tutakuwa huku. Ubarikiwe na Yesu. Tunakuwa kuropwe malera o mwami ayenenyu.